Twende.
Kwanza nimefurahi sana baba mwenye nyumba, chumba nimekipenda.
Ndio. Ndio. Umekionaje?
Chumba kipo vizuri sana.
Sawa sawa.
Nikawa najiuliza nitapata wapi chumba chenye mazingira ambayo yako timamu kabisa yenye utulivu. Chumba nimekipenda.
Sawa sawa. Sasa kwa taarifa yako, kila ulichokiona humo ndani kipo kwenye mnada.
We
Ndio, kazi kwako. Na mimi nilivyokuona, wewe ni kijana unajitafuta. Kwa hiyo ni swala la kuzungumza.
kwamba na vyombo vya ndani vyote unaviuza?
Ukweli ni kwamba hivyo vyote vilivyopo ndani vipo kwenye mnada. Ni swala la kuongea tu.
Siamini kwamba Kardinali unauza kweli?
Akikweli nauza. Na hapa Mungu wangu,
Odi. Odi wenyewe. Bichi Ndimba.
Mzee Kardinali Pengo, kusema ukweli chumba nimekipenda na natamani sana vitu vyote vilivyokuwepo ndani ya chumba hiki uniuzie mimi.
niambie. Sawa? Ndio. Sawa sawa. So data, kazi kwako ni kuchangamka kabla ya kujachangamka. Ndio, ndio.
Najisikia faraja sana kusikia vitu vyote vilivyokuwepo ndani utaniuzia mimi, na mimi nikuahidi nitalipa kodi yako yote, hautonidai hata shilingi moja.
Ndio. Una maana utalipa miezi 6 kwa sababu unaanzia miezi 3.
Ondoa shaka, mimi ndio kipusa, sina mbambamba.
Sasa. Sawa sawa.
Kulikoni unakuja na kelele kwenye miji ya watu? Yaani unakuja kama unaenda chooni. Wewe mbona huna heshima wewe?
Oh. Ushawahi kuniona hata siku moja hapa nyumbani kwako?
Unamaanisha nini?
Sasa sikiliza nikwambie. Namtaka mwanangu na nataka umponeshe binti yangu.
Mimi naona wewe umechanganyikiwa wewe. Huyo mwanao na huyo binti yako vinahusika nini na mimi? Tena nikwambie, kama unahisi mwanao yupo humu ndani, kama unahisi wewe binti yako ugonjwa kwa kupatia humu ndani, pita nenda kawachukue.
Hilo kama nilivyokuambia kuwa sasa hivi kazi ni kwako kuchangamka kabla kujachangamka. Sawa sana.
Naona tunaweza kwenda.
Basi safi.
Haya.
Sio muda mrefu kumbe nitajaa hela. Safi sana.
Kama unahisi mwanao yupo humu ndani, kama unahisi wewe binti yako ugonjwa kwa kupatia humu ndani, pita nenda kawachukue.
Sasa naona umechokoza vita. Mimi naondoka.
Unatafuta sababu ya kutolipa fulana la mjukuu wangu eh? Kwenda mwana kwenda.
Duniani kuna mengi, kuna mengi yanaweza kukukatisha tamaa. Binadamu hawapendi kukuona wewe ukiwa na furaha. Unadhani anakupenda wewe, unadhani anakuhitaji.
Dogo, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Samahani dogo, kuna mdada namuulizia mweupe mwembamba mwembamba. Anaitwa Chununu. Sijui unamjua?
Ndiyo nishamjua.
Sasa dogo, naomba ukaniitie basi.
Wewe nini?
Wewe naomba ukaniitie mdogo wangu, na shida naye na maongezi naye.
Unajua mkono mtupu haulambwi.
Na nyie watoto wa mjini. Shika basi hapa buku. Kaniitie basi chapo. Fanya kweli dogo.
Hodi. Hodi. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Kuna mkaka anakuulizia hapa mara moja.
Mkaka?
Eh.
Mambo Chununu.
Poa. Karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu kama utojali. Naomba tusogee pembeni tuongee.
Sawa.
Chununu, pole kwa matatizo yaliyokukuta. Nilikutana na wewe ila sijabahatika kuongea na wewe. Ila rafiki yangu Chopa alinieleza kila kitu kuhusu wewe. Chopa mimi namjua, ni rafiki yangu, lakini hana akili timamu, na ndio maana nimefunga safari nimekuja kuongea na wewe. Chununu, Chopa sio mtu mzuri kwako. Yaani kiufupi hakufai katika maisha.
Una lingine zaidi ya hilo?
Mama! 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 Mama!
Ha! Mwanangu,
Ndio mama.
ni wewe?
Ndio mimi mama.
Ulikuwa wapi mwanangu siku zote hizi mimi nakutafuta mamako? Ulikuwa wapi?
Samahani, unajua matatizo kila binadamu ameumbiwa, lakini tambua uwepo wangu kwako kuwa nakupenda. Nisingependa kuona unanyanyasika. Wewe mwanamke sio mwanamke wa zamani, wewe kwa namjua sio wewe. Wewe sio wa kukaa hivyo kinyonge. Na kingine,
Nifungua katika chumba.
Ulifungiwa katika chumba?
Ndio.
Unawajua watu waliokufungia katika chumba? Jamani, jamani mwanangu. Wewe nini?
Utanielewa. Nataka t-shirt yangu.
Tisheti. Wewe sako.
naomba nikupe japo kidogo, hela itakusaidia.
Asante.
Ila tambua kuwa namaanisha.
Hiyo umenisahau. Nataka t-shirt yangu.
Tisheti.
Ndio. Maana yote hatokea hali kwa ajili ya t-shirt yangu.